Mambo vipi mpenzi wafuatiliaji wa Together Online, na kuna tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya mastaa yamekuwa ni mengi sana hapa baada ya Haji Manara kuwa amemposti mke wake huyu mke mkubwa na kimsifia na akasema kwamba uchawi kweli upo, kwa sababu hakutegemea kama siku moja angekuja kuoa mwanamke mwingine, halafu mwanamke mwenyewe ndo akaja kuwa na tabia za ovyo kiasi hiko. Kwa hiyo anakwambia ni uchawi. Yamemposti mke wake mkubwa Ruby na kusema kwamba ni basi tu uchawi upo, Bugatti ni na mke mzuri nyie hadi najiogopa, halafu kwa kuvaa ni baraa na nusu, anajua kisha anajua tena, anajua nini avae, depends na tukio. Ni mwanamke kraski, yes, yupo zaidi ya standard, ni kraski. Kubwa, kubwa kubwa yote decent, ana haiba kuonekana kwa chochote atakachokivaa. Ni kama Beyonce fulani hivi, amazing. Mara nyingi naona comment zenu zikisifia kuwa ninajua kuvaa vizuri. Mabibi na mabwana, sio hodari wangu, ni huyu beauty wangu mimi. Yeye ndio hupanga nini vae. Kuna muda anambishia yeye, ananiambia nisikilize mimi, wallahi nikitoka tu najiona Igresia fulani hivi la kibongobongo, wakati ni Shomovi kutoka Kariakoo. Mnajimu maarufu wa kizamani Dr. Living Solomon anasema mwanamke kraski na wenye mvuto ndio watakaokuwepo wengi peponi. Wenzangu mie, tuendelee kuomba tu Mungu. You know what? Wanawake wa aina hii hawana kupepesa macho juu juu. Ukikaa naye mahali akili na macho yake ni kwako, utulivu ni 100%. Halafu linatokea jitu linabisha kuhusu uchawi hamna. Upo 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 tena kwa bongo ndo baraa. E Mungu, nitunzie huyu mke wangu nife anizike na eda nikalie ya Rabi. NB ikitokea ni wewe mke mwingine, Ruby yupo ni teni jibu wa milele. Huyu akaja Ezekiel akasema kwamba Ruby nakupenda. Kalima story akasema kwamba ila wewe ni mnafiki, halafu hamfikii RUSHAYNA kwa uzuri, huo ndo ukweli tu. Juma Lokole akaja kumwambia kwamba kuna ajenda mpya huku Dida kwa kaka yetu, ngoja kwanza maneno yamenisisimua, nywele na kope natumia Mbappe na kopi okay. Na kopi hii namtumia Mbappe huku aliko. Huyu akaja sema kwamba huyu dada ana hekima, ni mstahimilivu plus mapenzi ya kweli, alafu sio mshamba, very classy. Ametembea nchi kibao, lakini ako na low profile, hana mawenge kabisa. Na huyu hakupendea umaarufu, yani yupo kimya, biza na mambo yake na familia. Mungu azidi kuwaimarisha na ndoa yenu. Kuteleza sio kuanguka, mzee baba. Unasema kwamba don't promise when you are happy and don't do any action while you are in bad situation. I will cost you later. Nimemaliza. Wasema yani huyu mkeo achukue tu simu yako kwa muda. Sifa zote hizi unampa sababu yule mwingine kakimbia. Kama ana sifa zote hizo ulimwolea mke mwingine wa nini? Mimi ningekuwa ndo mkeo ningekuwa nimeshajua wewe ni mjinga tu, kwa sababu hizi sifa zote unazonipa, kwa nini mwanzoni uliamua kuniolea mwanamke mwingine? Kitu gani ambacho kilipungua kwangu hadi ukaamua kwenda kwa mwanamke mwingine? Wasema kinachoniuma sio wewe kuzimia kwenye bot alafu akuache, ila kinachoniuma ni wewe umetapeliwaje na huyo tapeli, ila bora wewe wako amekutorokea Dubai, mimi wangu kanitorokea Mahenge huko Morogoro. Wasema as a member of Comments Reading Association CRA, I'm only here to read comments. Please keep the comments short and simple. We do appreciate your typing efforts. Also, please watch your spelling. Thank you. Thank you and have a good day. Wanasema kwamba bro, wewe tulia, hana cha kupakiwa kawaida. Yule manzi mzuri tena wa asili, usiseme ni mchawi. Ni wewe mwenyewe ulidata wahuni wa kuzidi kete. Wasema kwamba Manara anahitaji counseling ya hali ya juu sana, inaonyesha alimpenda sana RUSHAYNA kuliko huyu. Asa kwamba as your fellow man, don't promise when you are happy and don't do action when you are in bad situation. It will cost you later. Asema don't post a woman you like on social media. Rich haters will invest a lot to take over. Okay. Kwamba usimposti mwanamke wako ambao unampenda kwa sababu kuna watu ambao wana pesa watamchukua, watainvest pesa nyingi na watamchukua. Wasema ulinichamba Manara kipindi kile Aki niombee msamaha bro. Ya yule Msukuma yani hakuwa type yako. Hata mkitoka watatu sijui alikuwaga anavaa vitu gani hui. Na alikuwa anapenda mistani ya isiyonyoshwa. Tulia sasa, huyu ndio mke very classic yani. Nakupenda sana Manara ukiwa na huyu mwanamke wako. Wasema ukiona mwanaume umeachana alafu kila saa anamposti mke wake wa zamani, wakubwa tunaelewa, ambao tumesoma Cuba tunaelewa nini kinakuwa kinamaanishwa. Maana yake huyu mwamba bado anampenda yule mwanamke wake aliyeachana naye. Wasema kwamba haya mambo ya kuwasifia sifia ndio huwa yanafanya wakuvimbie baadaye. Mwanamke hanadiwi, Haji Manara, mwanamke huwa hanadiwi. Kama ni mzuri ni mzuri tu, mfiche ndani. Watu wanaishi kwa rigi, watakuchukua na huyo mke wako mwingine watakuchukulia. Okay, acha kupiga kelele tena, na kushauri mfiche mke wako kaka, acha ligi za kishamba mzee. Kila mtu ana mke wake, mfiche mkeo. Huyo ni pambo la ndani, huyo ni pambo la nyumba na sio pambo la Insta. Swara swara, muda wa ibada wazee. Swala swala, okay. Wasema kwamba uchawi upo kwa kweli, nimeamini Haji Manara. Umemwacha yule mwanamke unaenda kwa mke mkubwa. Wasema mashallah, huyu ndiye anajua umuhimu wa mume, maisha pia anajua, ila samahani kama nitakosea, yule aliyemwacha macho kodo sasa ni mzuri kweli kweli kuliko huyu, japokuwa huyu anajua thamani yako, ila yule ni chombo cha kwenda. Wasema kwa upande wangu RUSHAYNA yuko fiti, ujazo wa milimita 1000. We mwenyewe ulipagawa na kumwongezea love RUSHAYNA popote ulipo. Kuna mtoto wa mtu anaweweseka usiku mzito huku. Sifa zote anazidi kumwagia RUSHAYNA, lakini sio za kwake. Unasema kwamba kwani kaka Haji Manara ulipomwolea mke wa pili alikuwa wapi? Kiukweli ifike mahali serikali ingilie kati haki za wanawake kwa wanaume. Alimbukeni wasiojua nini maana ya mke. Haji sio mwanaume wa kusema anaoa kama dini inavyohitaji, la hasha. Anaoa kwa ajili ya starehe zake binafsi na kujionyesha katika jamii, na hiyo michezo unayopenda si waombe tu akina Juma Lokole. Okay, jamani ameandika mambo mengi sana hapa ambayo yanadhalilisha umati wa Mtume Muhammad. Masikuwa mzuri sana halafu mpole, lakini acha kutumia huyu dada katika vita yako, maana unamletea ugomvi ambao hauna kikomo. Unaona mwani gani? Wewe comment hapo chini, stop na tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu ni kusogezea update zote ambazo tunakuwa tunakutana nazo kila wakati. Ciao.